Wilaya ya Rorya huko mkoani Mara ipo mbioni kufanya operesheni maalum ya kuwabaini wezi wa mifugo na kisha kuwachukulia hatua za kisheria ili kukomesha matukio hayo ambayo yanatajwa kuanza kurejea. Mwenzetu Augustine Mgendi na taarifa ifuatayo kutoka Mara.
Kauli ya mkuu wa wilaya huyo inakuja muda mfupi baada ya wananchi wa kijiji cha Sudi, kata ya Mlale, kukerwa na kushamiri kwa vitendo vya wizi wa mifugo katika kijiji hicho.
Wezi ndani ya kijiji hiki, mheshimiwa, utafanya yote, utatajiwa kila kitu. Wengine ambao hawatakuwepo hapa utaambiwa kufuatilia.
Kwenye swala la wizi anatania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa nyuma ndio kuna kijiwe cha bangi hapa. Bangi wanapovuta inazaa wizi.
Na mimi siwezi kusema kwamba Wakurya ndio wanakuja wanaiba ng'ombe. Wezi tunao hapa hapa nyumbani kwetu hapa hapa ambao tunao wezi.
Mbunge wa jimbo la Rorya Lameck Ailo mara kadhaa amekuwa akikemea vitendo hivyo, na hapa anasema kuwepo kwa zizi la pamoja litasaidia kupunguza vitendo hivyo.
Ni lazima tuweke zizi la pamoja. Mnaungana watu watano, mnafanya zamu ya kulinda. Lakini kurudisha ng'ombe nyumbani kwako peke yako wewe mwenyewe, labda kijana yuko Mererani amekuletea ng'ombe zako watatu, wanne, watano pale unalimia, alafu wewe ndio uwe mlinzi siku 30, haiwezekani.
Nimegundua kabisa matukio mengi hayaripotiwi. Hata hapa kuna mengine tukiyafuatilia hayakuripotiwa. Mtu anaibiwa, wanakaa pande mbili, wanazungumza, wanayamaliza, polisi hakuna taarifa, basi.
Tunapaswa kuambia watu ukweli. Ndio maana hata rais anasema nchi hii imekosa watu wa kusema ukweli. Tunapaswa kusema ukweli, hata kama ni ndugu wako mwambie nini? Ukweli.
Na kisha majina ya watu wanaotumiwa kwa vitendo vya wizi wa mifugo katika kijiji hicho nayo yakatajwa.
Ouma Odingo anatoka kitongoji gani? Afya hayupo. Onditi Ongoro anatokea kitongoji gani? Serebe.
Tamko la mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Rorya Samson Chacha likatolewa.
Hatuwezi kukubali sehemu ya wilaya ya Rorya kijiji kinaitwa Sudi tukaendelea kuwa na grupu kubwa la wezi kiasi hichi. Taarifa tulizozipata lazima uanze kuzifanyia kazi kuanzia sasa hivi.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.